Hata siku ya mwisho, siku ile kubwa ya sikukuu, Yesu akasimama akapaza sauti yake akisema, mtu akiona kiu na aje kwangu anywe. Aniaminie mimi, kama vile maandiko yalivyonena, mito ya maji yaliyo hai itatoka ndani yake. Sura 39. Na neno hilo alilisema katika habari ya Roho, ambaye wale wamwaminio watampokea baadaye, kwa maana Roho alikuwa hajaja, kwa sababu Yesu alikuwa hajatukuzwa.
Amen. Sasa msikilize. Sawa? Tokea wiki iliyopita sasa ndio nilikuwa nakuja huko. Sawa? Roho Mtakatifu ananiambia kitu cha kwenda kuhubiri kabla sijafika hiyo sehemu, sawa? Kwa tokea wiki iliyopita Roho Mtakatifu ananiambia kwamba itakuwa ni ibada ya nini? Ya Roho Mtakatifu. Kabla hata ile wiki iliyopita sikufanikiwa kufika, lakini tokea hapo nilikuwa naambia itakuwa ibada ya nini? Ya Roho Mtakatifu. Kwa hiyo ni ibada ya nini? Wangapi wanafurahi?
Yeah.
Haya. Hapo Yesu aliwaambia kwamba kila mwenye kiu aje anywe. Lakini hakuwa anazungumzia maji ya kawaida, alikuwa anazungumzia habari ya Roho Mtakatifu. Huyo Roho Mtakatifu watampokea wale ambao watamwamini Yesu. Sawa? Maana yake Roho Mtakatifu ni haki ya kila kila muamini, sawa? Sio tu kwa mchungaji au kwa mwinjilisti au kwa mwalimu au kwa askofu, ni kwa kila mtu. Unajua kuna wengine huwa unajua kama Roho Mtakatifu ni kwa wachungaji tu. Hata wewe unatakiwa uwe na sababu muamini nani? Yesu. Sasa kuna alama zake, sawa? Nani anaweza kaniambia alama moja hapo Roho Mtakatifu kwenye Biblia ni ipi?
Ndege huwa.
Hua. Hua, sawa? Dove. Do you know dove? What is dove in Swahili? Njiwa, sawa? Njiwa na kunguru ipi mzuri? Kwa hiyo sasa fungua kitabu cha Marko. Marko Mtakatifu sura ya kwanza
Marko sura ya kwanza mstari
wa 10.
Marko sura ya kwanza mstari wa 10 nao unasema, mara alipopanda kutoka majini akaona mbingu zinapasuka na Roho kama hua akishuka juu yake.
Amen. Yesu kipindi anambatiza, sawa? Ilitokea nini? Alitokea njiwa, sawa? Pale kipindi Yohana anambatiza, akaja njiwa, anapaa. Huyo huyo. Akaja akatua hapa, si ndio? Kwenye bega, akatulia pale hapo. Mungu akamwambia, akasema huyu ndio mwanangu mpendwa ninayependezwa, msikilizeni. Yule njiwa alikuwa amekuja pale kuwakilisha nini? Roho Mtakatifu. Sasa njiwa anawakilisha amani, sawa? Amani na upole, kama jinsi ambavyo alivyo Roho Mtakatifu, na usafi kama jinsi ambavyo alivyo Roho Mtakatifu, kwa sababu njiwa huyu unakuta njiwa mchafu mchafu, njiwa kutoka kwa safi. Kwa makunguru kazi yao ni kuiba tu mboga za watu. Unaweka samaki hapo zinapita. Kwa hiyo Roho Mtakatifu anaashiria, huwa analeta amani kwenye maisha yetu. Sawa? Huwa analeta nini? Amani. Anatufariji. Sawa? Huwa anaashiria nini? Utakatifu kwenye maisha yetu. Kwa hiyo ukimpokea Roho Mtakatifu anaashiria nini? Amani. Mito ya maji itatiririka ndani yao, mito ya maji. Roho Mtakatifu pia huwa anawakilishwa kwa alama ya maji. Kwa nini maji? 70% of human body is 70% of the earth is why water?
Mwili, asilimia kubwa ya mwili umelindwa na nini? Na maji. Maana yake utaona kwamba maji ni ya muhimu sana, si ndio? Maji ni nini? Ni uhai, sawa? Kwa hiyo alama ya Roho Mtakatifu kama maji inawakilisha umuhimu wa Roho Mtakatifu kwenye maisha ya mtu, kwamba mwanadamu hapa duniani anahitaji kuwa na Roho Mtakatifu ili maisha yake yaende sawa, ili awe na uhai wa kiroho. Kuna uhai wa kimwili na uhai wa nini? Wa kiroho. Mtu anaweza akawa ni hai kimwili, lakini kiroho ameshakufa. Mungu kipindi anamuumba mwanadamu alimpulizia nini? Pumzi. Alipompulizia pumzi ya uhai, mwanadamu akawa nafsi. Ile pumzi aliyompulizia ilikuwa ni roho wa Mungu. Alimpulizia roho wa Mungu. Sawa? Mwanadamu akawa nafsi hai. Na maana ukiwa na Roho Mtakatifu alafu ikatokea ghafla ukafanya dhambi, Roho Mtakatifu akaondoka, unaanza kujisikia kama vile unajisikia vibaya. Kwa sababu gani? Kuna umauti tayari unaanza kusikia kwa sababu haujazoea hiyo hali. Are we together? Sababu unakuja hujazoea hiyo hali. Fanya tu dhambi. Unasikia moyoni kama vile umeharibika kwa sababu hii ule uhai umeondoka. Lakini Roho Mtakatifu akiingia unaanza kujisikia nini? Uhai. Lakini pia Roho Mtakatifu anafanya kutusafisha, kututakasa. Sababu ni maji yaliyo hai na maji yaliyo safi. Sasa kuna kitu kinaitwa nguvu, sawa? Nguvu za Roho Mtakatifu. Watu wengi wanaenda kwa lugha lakini hawana nguvu. Hello? Kuna kitu kinaitwa nguvu za Roho Mtakatifu. Yesu aliwaambia wanafunzi wake kwamba atakapowajia Roho Mtakatifu mtapokea nguvu. Na ilipofika ile siku yenyewe sasa ya kupokea Roho Mtakatifu, ishara iliyokuja ni nini? Ndimi za moto. Wakaona tu mule wamekaa mule kwenye kile chumba, kila mtu akawa na alama ya moto juu yake. Moto, moto na waka, moto na waka, kila mtu wakawa wanaenda kwa lugha. Ule moto ulikuwa unaachilia nguvu ya Roho, kwa sababu moto una nguvu ya kubadilisha kitu, kubadilisha shape ya kitu, una nguvu ya kuteketeza. Sawa? Hakuna kinachoshindikana kwa Roho, kwa sababu yeye ni moto, lazima kufanya transformation, si ndio? Unajua wale wanafunzi wa Yesu wale walikuwa ni waoga, wengine mule walikuwa ni waoga kabla hajapokea Roho Mtakatifu. Kipindi Yesu anateswa, Petro alimkana Yesu akasema, mimi simjui. Alikuwa anaogopa. Akasema, waniue. Kaambia wewe mwanafunzi wa Yesu, akasema, we. Mimi simjui kabisa, simjui. Hivyo Yesu mwanafunzi wa Yesu akasema, mimi ninavuaga samaki huko. Huyo jamaa mimi simjui. Kwa sababu hizi zilikuwa ni tabia za binadamu, sawa? Lakini baadaye alipopokea tu Roho Mtakatifu, siku ile ndimi za moto zikawashukia. Petro akatokezea pale akaanza kuhubiri Injili. Wakashangaa, hivi kinogea kijamaa kile kivua samaki kioga kioga, mbona sasa hivi kimekuja na ujasiri na nguvu? Ni kwa sababu Roho Mtakatifu alikuwa ameshaingia ndani ya Petro, sawa? Haleluya. Haleluya. Okay. Kuna ambao hawajajazwa kabisa Roho Mtakatifu. Yeye mtakuja hapa mstari wa mbele. Wale wengine ambao mnahitaji zaidi, sawa? Mnasimama mstari wa nyuma, sawa?
Yesu